Kwanza katika maisha ya binadamu tumejenga tabia mbaya niseme, au hulka ambayo tunasubiri watu wamefariki alafu ndio tuanze kuandika na kuwasifia na kukumbuka kazi walizozifanya. Sisi kama mtandao wa watetezi wa haki za binadamu, kwanza kiu yetu siku zote ni kuona watetezi wa haki za binadamu wanafanya kazi bila kuyumba na kusimamia katika kazi hiyo kwa miaka yao yote. Kilichotusukuma sisi kumtambua Mama Bisimba ni kutokana na kwamba historia yake na muda wake wote. Awadi hii ya kwetu inaitwa Lifetime Award au zawadi au tuzo ya maisha ya mtetezi wa haki za binadamu. Naita tuzo ya maisha ya mtetezi wa haki za binadamu Mama Bisimba kutokana na kwamba amekuwa mstari wa mbele na ni siku ya wanawake na yeye ni mwanamke. Amekuwa ni mwanamke pekee kati ya wanawake wengi ambao wamefanya kazi kubwa sana hapa duniani, sio tu ya kutetea haki za wanawake, lakini kutetea haki za binadamu kwa ujumla. Imekuwa kama ni tabia fulani, ukiangalia maeneo mengi, mtu akiwa mwanamke labda yeye atetee tu haki zake, haki za wanawake au na watoto, lakini yeye ameona historia yake Mama Bisimba toka miaka ya 90 amefanya mambo mengi makubwa katika taifa letu, kupigania masuala ya haki za kisiasa, masuala ya demokrasia, masuala ya haki za ardhi, makundi yote maalum. Amesimama pamoja na changamoto zote zilizokuwa zinamkumba. Kwa hiyo tukasema tumtambue, lakini kikubwa tunamtambua kwa sababu ni mtu ambaye pamoja na kwamba amestaafu uongozi katika Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, ameendelea kusimama katika msingi ile ya kutetea haki za binadamu. Nilikuwa nasema kwamba binadamu tuna tabia ya kuchepuka. Ni wengi ambao wameanza katika sekta hizi za haki za binadamu, mnawafahamu ni wengi sana. Serikali zetu sasa hivi ukiingia kule ndani utakuta watu wengi sana wametoka katika sekta yetu sasa za kiraia haki za binadamu. Wengi wanakuwa wanafanya hizi kazi wakikuwa wamepata profile kidogo, wanachepuka wanakwenda kwenye kazi zingine. Lakini yeye amefanya miaka yao miaka 68 ya leo tunazungumza miaka yake yote, amefanya miaka 22 Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu na huko nyuma, lakini mpaka sasa hivi tunapozungumza ameendelea kubakia kukemea na kutetea haki za binadamu. Ni jambo ambalo tunafarijika na kuona kwamba mtetezi wa haki za binadamu hupaswi kuwa na taasisi ili uwe mtetezi. Hupaswi kuwa umeegemea sehemu yoyote ili uwe mtetezi. Kuwa mtetezi wa haki za binadamu ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo tumeona leo amebaki mwenyewe, lakini bado ameendelea kufanya hiyo. Ndio maana tukasema tumtambue kama mtetezi ambaye ni mtetezi wa haki za binadamu wa maisha, kama ilivyokuwa kwa waandishi wengine kama kina Jenerali Ulimwengu ambao walitambuliwa na MCT kama waandishi wa maisha. Hawajaweza kuhama fani, wamebakia na fani yao kwa miaka yao yote. Hilo ndio jambo la msingi. Lakini pia katika siku hii ya wanawake tunatuma ujumbe kwamba kwa wanawake wengine muendelee kutetea haki za binadamu kwa ukubwa, kwa mapana yake. Msichague mambo ya kutetea. Teteeni haki za binadamu kama ilivyoalikwa katika Azimio la Haki za Binadamu kwa mapana yake. Tutetee haki za watoto, tutetee haki za wanawake, tutetee haki za makundi maalum, tutetee haki za waandishi wa habari, tutetee haki zote za kisiasa, za kijamii, za kiuchumi, zote kwa pamoja ndio tutajenga taifa lolote. Na ili uweze kutetea haki, kwa sababu haki za binadamu zinategemeana. Usipodai mazingira mazuri ya kisiasa na kikatiba, unaweza kukuta haki za wanawake zinaumizwa sana kwa sababu ya mifumo mibaya ya kisheria na kikatiba. Kwa hiyo ni lazima udai pia kuwepo kwa katiba bora, udai kuwepo kwa sheria bora ili haki za mtoto au za mkimbizi au za mwanamke ziweze kulindwa. Ndio hoja yetu kubwa kwamba tuzo hii mtusaidie kusukuma ujumbe huko kama nyinyi waandishi wa habari kwamba tujitahidi kusimama wote kwa pamoja na kutetea haki za wanadamu kwa sababu ni haki za kila mtu. Tujikite katika kulinda haki za mtu yoyote yule ambaye tunadhani ni Mtanzania, ni binadamu, anapaswa kulindwa haki zake.